Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, ja'ala al-ardha qararan wa ahataha bi sab'i samawat, ja'ala fiha anharan wa fijajan wa jibalan rasiyat, khalaqa al-hayata liyabluwana wa kataba alayna al-mamat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha khairukum, mbora wenu. Leo insha Allahu Ta'ala tutaeleza hadithi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, wabora katika umma wenu ni wale ambao kwamba, ama ubora katika viongozi wenu ni wale ambao kwamba munawapenda na wao vile vile wanawapenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kama hini anatuonesha umuhimu wa kuweko mafungamano mazuri kati ya viongozi na raia, muamala na muashara kati ya viongozi na kati ya raia lazima uwe ni muashara ambao kwamba ndani yake kuna uadilifu, ndani yake kuna ukweli, ndani yake kuna upendo, ndani yake hakuna dhulma, kama alivyokuwa yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliishi na aliwaongoza wale masahaba wake juu ya uadilifu. Alihakikisha ya kwamba yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwadilifu, na akahakikisha ya kwamba masahaba wake ni waadilifu. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijiliwa na kulitokea almar'atu almakhzumiyya kuiba. Akaja mmoja wa wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutaka hadi ya kukatwa mkono aondolewe yule mwanamke. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakasirika, akawakusanya watu, akasimama juu ya mimbar, akawaambia, ayuha nnas, innama ahlaka alladhina qablakum annahum idha saraka minhum ash-sharifu tarakuhu wa idha saraka minhum adh-dha'ifu aqamu alayhi al-hadda wa aymu Allah law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia baada ya kuwakusanya watu, awaambia, ayuha nnas, enyi watu, innama ahlaka alladhina qablakum, hakika si lengine waliangamia umma waliokuwa kabla yenu pamoja na viongozi wao. Kwa sababu gani? Annahum, kwa kuwa wao, idha saraka minhum sharifu tarakuhu, pindi anapoiba mtu ambaye kwamba ana cheo, mtu ambaye kwamba ana pesa, mtu ambaye kwamba ana influence, tarakuhu, walimwacha, hawakumsimamishia hadi, hawakumtia jela, hawakumfanya lolote. Wa idha saraka minhum adh-dha'ifu aqamu alayhi alhadda, na pindi anapoiba mtu mnyonge, anapoiba mtu ambaye kwamba hana mahala pa kutegemea, aqamu alayhi alhadda, watu humsimamishia haddi. Na ukiangalia katika mujtamaa leo wetu wa leo, kuna watu waiba mabilioni ya pesa, hakuna jaji katika hii ni dunia atawafunga. Lakini angalia wale wanaoiba viatu misikitini, angalia namna wanavyopigwa. Wale wanaoiba vitu vidogo vidogo, angalia namna wanavyopigwa.
Hakuna uadilifu katika kutekeleza hadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aimullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata, lau huyu Fatima binta Muhammadin saraqat, binti yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau ataiba, laqata'tu yadaha, wallahi ningeukata mkono wake. Huu ndio uliokuwa uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo yeye akawa ni mahbubun inda nnas, watu wakawa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwapenda masahaba wake. Na naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba wake uadilifu pindi wanapokuwa ni viongozi. Kina Sayyiduna Abu Bakrin walikuwa ni waadilifu, kina Sayyiduna Umar walikuwa ni waadilifu. Sayyiduna Umar atafutwa na delegation kutoka Persia, wanatafuta Amirul Mu'minina wa Waislamu yuko wapi. Wakaingia wakimtafuta Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, wakitarajia huyu khalifa wa Waislamu atakuwa anaishi katika kasri, anaishi katika nyumba ya kifahari, atakuwa ana walinzi wanamlinda. Wakaoneshwa nyumba yake, wakashangaa, wakasema hii ni nyumba ya Amirul Mu'minin. Anaambiwa naam, tuitieni. Wakimwangalia ndani ya nyumba hayuko Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakamkuta yuko chini ya mti amelala. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amelala chini ya mti. Wale ambao kwamba ilikuwa ni wafd kutoka Persia, mmoja wao akasema hakamta faadalta faaminta wanumta, ya kwamba wewe Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ulihukumu ukafanya uadilifu ukawa unaishi kwa amani, ndipo ukaweza kulala chini ya mti. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ameweza kulala chini ya mti bila ya walinzi, na yeye ni Amirul Mu'minin. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ameweza kulala chini ya mti, na yeye ndiye khalifa wa Waislamu. Hakuna walinzi waliomzunguka, hakuna yoyote aliyemzunguka, yeye mwenyewe ametulia chini ya mti amelala. Angalieni viongozi wa leo wa dunia, kila mmoja ana mabodyguard wamemzunguka, kila mmoja anazunguka na motorcade ya magari 10, 15. Ni kwa sababu walihukumu, hawakufanya uadilifu, raia wao hawawapendi. Lau wangelihukumu wakafanya uadilifu, wangelipendwa na raia wao. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, viongozi ni lazima wawe na sifa ambazo kwamba zitawafanya raia wao wawapende. Kisa cha al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'arawi alipochaguliwa kama wazirul awqaf katika nchi ya Masri, ambapo leo wazirul awqaf katika nchi ya Masri ni Dr. Usama Al-Azhari. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'arawi toka awe waziri wa awqaf katika nchi ya Masri hakuwahi hata siku moja kuketi katika kiti chake cha uwaziri. Alipoulizwa, ya Imam, kwa nini hautaki kuketi katika kiti chako cha uwaziri? Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'arawi akasema, la uridu an ajlisa ala kursi akhafu an yughayyira nafsi, sitaki kuketi katika kiti changu cha uwaziri, na hofia nikiketi katika kiti cha uwaziri kinaweza kubadilisha nafsi yangu, nikawa na kibri, nikawa na dharau, nikawa na ujbi, nikawa na anania. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, katika siku yetu hii ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutoke na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, wabora wa viongozi wenu ni wale ambao kwamba nyinyi mwawapenda Na wao wawapenda nyinyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.